Mji wa Shenzhen kusini mwa China sio tu unafahamika kwa teknolojia yake ya ubora wa juu unaoongoza kwa viwanda vya ugavi, lakini pia kama mji wenye mapenzi ya kusoma vitabu ukiwa na takribani maktaba 780 za umma katika ngazi zote za mji na zaidi ya maktaba 307 za kujihudumia ambazo zinafunguliwa saa 24 kwa siku. Zakia Peng ana taarifa zaidi.
Katika maktaba ya umma ya Yitian wilayani Futian, wakazi wengi wanaonekana wakisoma vitabu hata baada ya saa 3 usiku, ikiwa ni idadi ya watu karibu 30,000 katika eneo hilo. Maktaba hiyo inafunguliwa saa 24 kwa siku na ina zaidi ya vitabu 10,000 kwa ajili ya wakazi wa huko. Saa 3 kamili usiku, maktaba ya eneo la Yitian iliyoko kwenye wilaya ndogo yenye wakazi wengi ya Nanyuan inajaa watu wanaojifunza na wanaosoma. Kwa kuwa eneo hilo lina wakazi zaidi ya 30,000, maktaba inafunguliwa kwa muda wote na ina vitabu zaidi ya 10,000 ambavyo vinaweza kuazimwa na kurejeshwa wakati wowote. Zhu Han, mfanyakazi katika maktaba ya Yitian, amesema wana idadi kubwa ya wakazi wanaohamia kwenye eneo hilo licha ya kuwa na ukubwa wa kilomita za mraba 2.1. Wana zaidi ya wakazi wa kudumu 200,000. Wana maeneo ya pembezoni ya makazi na pia majengo 14 maalum kwa makazi ya vijana. Hawa vijana wenye miaka 18 hadi 40 wanaishi hapa kama wapangaji. Matokeo yake, wakazi hao wana hitaji kubwa la huduma umma za shina za kitamaduni, hususan kwa ajili ya maeneo ya wazi ya utamaduni wa umma, zikifunguliwa kwa saa 24 kwa siku 7 na kutoa huduma ya azima vitabu bila malipo. Maktaba hizi zinatimiza kwa ufanisi mahitaji ya watu tofauti wanaotafuta maeneo huru ya kujisomea. Kwa watu wanaokwenda kazini kwa wakati maalum, maktaba za saa 24 za kijamii zinawapa nafasi zaidi za uchaguzi wa muda. Wakati huo huo, mashine 245 za kujihudumia za maktaba zimesambazwa katika maeneo yenye wakati wengi, viwandani na maeneo ya biashara, vituo vya reli za chini ya ardhi na maeneo mengi yenye watu wengi katika wilaya 10 mjini Shenzhen, na kuwezesha wasomaji kuazima vitabu katika rafu za maktaba za mtindo wa kuuzia bidhaa ndogo ndogo wakati wowote. Maktaba kubwa na ndogo za maeneo yaliyoboreshwa ya kujisomea mjini Shenzhen yamefanya usomaji vitabu kuwa kitu kinachopendwa na wakazi wa huko. Takwimu za karibuni zinaonyesha kuwa kipato cha mwaka cha Shenzhen katika kuazima na kununua vitabu kimekuwa cha juu kuliko kiwango cha kitaifa kwa mwaka 2022.